Mataifa yote yatakusanyika mbele. Twende mbele za Bwana kwanza, tumwabudu sasa. Mataifa yote yatakusanyika mbele.
Wastahili Lord, wastahili Bwana, wastahili mshauri wa ajabu, hakuna kama wewe. Shaka ya rabo raba shaka taraba baba shia raba. Shangilia Bwana Yesu na makofi na vigelegele na shangwe. Mpe sifa, mpe shangwe na vigelegele. Amen. Amen. Tuwapigie wana platform makofi. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema. Asante maana asubuhi utanena na maisha yetu tena, na sifa na utukufu na heshima zikurudie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuseme amen. Msalimie jirani yako, mwambie karibu sana kwenye ibada ya leo, kisha tafuta mahali pazuri ukae katika jina la Yesu. Amen. Majeshi, majeshi, leo ni siku nzuri. Ijumaa wale walikuwepo, tulianza na topic inaitwa mtego wa mwindaji. Mtego wa mwindaji, na tukaangalia mambo kadha wa kadha, na leo nataka niendelee na lile somo mpaka tufike mahali husika leo katika jina la Yesu. Nataka nigusie kidogo kwa sababu kuna wengine naona hawakuwa nasi, ndio tuweze kwenda pamoja, na najua leo Mungu atatusaidia tena katika jina la Yesu. Nataka kila mtu ufungue Biblia yako kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi 91. The book of Psalms 91. Kitabu cha Zaburi. Nataka ujue kwamba mitego huwekwa kwa siri. Mitego huwa haiwekwi kwa wazi, inawekwa kwa siri. Pia haiwezi kuwekwa mahali peupe ama ambao unaweza ukapaona. Yapo, lakini imefichwa ili yule ambao ametegwa asiweze kutambua ya kwamba kuna mitego imewekwa. Lengo la kuficha mtego ni ili uweze kukamata yule ambao ametegwa. Kwa hivyo nataka tuangalie kwanza kwenye kitabu cha Zaburi 91 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nasoma kwa jina la Yesu. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndio kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Sema, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Rudia tena, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Na leo Bwana akuokoe na mtego wa mwindaji na katika jina la Yesu. Leo Bwana akuokoe na tauni iharibuyo, isikupate, isikaribie hemani mwako katika jina la Yesu. Tuliona Mungu hajasema atakuokoa na mwindaji, bali amesema atakuokoa na mtego mwenyewe. Kwa hivyo mwindaji yuko tu, siku zote mwindaji yuko mpaka umpige mwindaji, alafu unasue upige ile mitego uyateketeze, ndio utakuwa huru. Ukitegua mitego lakini mwindaji yuko, ana uwezo wa kukufuatilia tena. Ndio uliona mahali pamoja Mungu alisema ya kwamba farasi na mpanda farasi nitawatosha baharini. Kwa nini? Kwa sababu alijua ukikatakata farasi anaweza yule aliyepanda farasi akatafuta farasi mwingine. Ukimuangamiza anayepanda farasi, unajua ya kwamba farasi yuko tu. Kwa hivyo kunaweza tokea mwingine tu akapanda ile farasi kisha akaanza kukufuatilia na nia mbaya. Kwa hivyo tunawatosha wote baharini ndio tuweze kuwa huru. Kuna Ambao wanaweza kuwinda wanadamu. Naona wanadamu wanaweza kuwinda wanadamu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mika, Biblia, fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Mika 7. The book of Mika chapter 5, chapter 7 and from verse 2 to 3. Mika. Mtu amchaye Mungu ametoweka, asionekane katika nchi, wala hapana mtu mwenye adili katika wanadamu wote. Huotea ili kumwaga damu. Kila mtu humwinda ndugu yake kwa wavu, mikono yao iyashike mabaya, wayatende kwa bidii. Mtu mkuu aombe rushwa, kadi yu tayari kuipokea mtu mkubwa kunena madhara yaliyomo rohoni mwake. Hivyo ndivyo wayafumavyo hayo pamoja. Unaona maandiko inaelezea ya kwamba mtu ambaye anaweza akapanga kumwaga damu. Kuna watu nia yao ni kumwaga damu, kazi yao ni kuotea. Yaani wanakaa mahali wanaotea ndugu zao. Huwa hawaotei watu wa nje, lakini anaotea mtu wao, anaotea mtu wa familia, anaotea mtu ambaye anamfahamu sana. Unajua mtu ambaye hakujui hawezi akakuwekea mtego. Mtu ambaye hajawahi kuona, hajawahi kuwaza, hawezi akakupangia mabaya. Lakini tunaona ya kwamba mtu ambao anaweza akakuotea mabaya ni mtu ambaye anawinda ndugu yake. Naona maandiko inasema anawinda ndugu yake kwa wavu. Kumbe kuna watu wanaojaribu kuwinda roho yako, wanajaribu kukuwinda wewe kwa wavu. Unaona kuna wavu. Ukitaka kutega samaki unaenda na nyavu. Ukiingiza nyavu kwenye mahali kuna samaki, unaweza ukavua samaki. Ukienda pia na tenga ambao umeiweka vizuri, zile samaki unaweza ukazitega ukiwa unaweka kwa tenga. Ni yani nini? Ukishazitega zisitoroke. Sababu ukiweka vibaya kwenye nyavu zinaweza zikaruka tena. Lakini ukiweka kwenye tenga, tenga ni aina ya kikapu, kina mashimo shimo hivi. Kazi yake nini? Ni kupreserve zile samaki zikae pale, zikae hai, lakini zisikufe. Kuna watu ambao kazi yao ni kuweka tenga ili wakamate ndugu zao, na leo tutawapiga wawe wachawi, wawe wafuga majini, tutawafyeka na wataachia kwa jina la Yesu. Unaona ni waoteaji hawa. Kazi yao ni kuotea watu, wawaletee balaa, wawaletee mikosi, wawaletee nuksi. Lakini leo mkono wa Mungu utainuka juu yao na tutawakatilia mbali katika jina la Yesu. Hawa ni waoteaji, kazi yao ni nini? Ili wamwage damu. Wao wana wavu. Ndio unaona na sisi tuna mwanakondoo. Tukitumia damu ya mwanakondoo leo tutawashinda kwa jina la Yesu. Kama unafanya kazi, unaona wanapanga waimbe dokumenti ofisini ili ufutwe kazi. Unaona huyu anafanya kazi na sitaki aendelee kufanya kazi hapa, kwa sababu atainua familia, kwa sababu ataishi maisha mazuri. Kwa hivyo ananyemelea. Wao ni waotaji. Ananyemelea, anaenda kwa ofisi wakati mwenye ofisi hayuko, pengine ni mkurugenzi, pengine ni ofisa ambao anahusika na ile ofisi, anaingia ananyopoa zile dokumenti, na wewe pengine uko chini ya yule ofisa. Baadaye yule ofisa anakuja anauliza, anaanza kutafuta tafuta document, anauliza zile document zilikuwa hapa ziko wapi? Unaitwa kwa sababu wewe ndio immediate. Unasema sijui. Unaulizwa inakuwaje wewe ndio mdogo ambao ndio uko chini yangu na hujui document zimeenda wapi? Anakufuatilia. Baadaye hata kama sio wewe unaanza kusema oh, sijui mimi nilikuwa wapi, nilikuwa wapi. Anasema you are accountable for the document. Baadaye unaandikiwa barua ya kufutwa kazi. Inatokana na nini? Inatokana na mtu ambao ni muoteaji, hataki kuona unafanya kazi. Ameona umevaa nguo nzuri, hataki kuona unavaa nguo nzuri. Kwa hivyo anajaribu mbinu zote kuhakikisha kwamba hupati ile nguo, unazuiliwa. Anaweka kizuizi ili uondolewe kwenye mazuri ambao unayaona. Kama ni ndoa, anakuinda pale ili Maneno tu, yani anatumia maneno, anaona mnakaa vizuri na mume wako, anaona mnakaa vizuri na familia, anajua hawa hasitaki kuona wanaenda vizuri, sitaki kuona wanatembea pamoja, sitaki kuona wanazungumza wakiwa na maelewano. Anapanda mbinu ya maneno. Akipanda maneno machafu, mme anapandiwa maneno machafu, mke anapandiwa maneno machafu, wanakuwa hawezi wakakaa pamoja. Unasikia mke anasema niliambiwa ya kwamba hukuenda kazi. Anamuuliza na nani? Nimeshajua uendangi kazi, unaendanga kwa fulani. Unaona hajachunguza vizuri, lakini huyu ni muoteaji ambao amejua nimwekee mtego, ndio hii ndoa yao nikishainasa na maneno iharibike. Mtego wa mwindaji. Mtego wa mwindaji wa haukosi target. Unaona ndoa ilikuwa nzuri, walikuwa wanaelewana, mke anakuwa hawezi akaelezewa tena. Naambia jamani, nimekuwa kazi, hata tulikuwa na fulani, anasema hakuna, haukuwa kazini, mbona ninajua, nimechunguza. Imekuwa ni maneno ameambiwa na ameiamini, inakuwa mtego sasa, inanasa. Ndoa ilikuwa nzuri, ndoa inasambaratika. Lakini leo tutawaharibu wote wanaopanda mitego na tutaitegua mitego pia, na watu watakuwa huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaona, kazi yao ni kuwinda. Pia tuangalie maandiko kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel. Nasema narudia mambo machache ndio tuweze kwenda pamoja katika jina la Yesu. Samueli wa kwanza 23. Fungua Biblia yako, Samueli wa kwanza, ndio tuweze kwenda pamoja katika jina la Yesu. Fungua Biblia yako wewe ambao uko na Biblia, kitabu cha Samueli wa kwanza 23 kuanzia mstari wa 25 hadi 28. The book of First Samuel 23 from verse 25 to 28. Maandiko inasema, nasoma kwa jina la Yesu. Basi Sauli na watu wake wakaenda kumtafuta. Watu wakamwambia Daudi. Basi kwa hiyo akashuka mpaka mwambani, akakaa nyikani pa Maoni. Naye Sauli alipopata habari, alimwinda Daudi nyikani pa Maoni. Sauli akaenda upande huu wa mlima, na Daudi na watu wake wakaenda upande huu wa mlima. Naye Daudi akafanya haraka sana kwenda zake kwa hofu ya Sauli, kwa sababu Sauli na watu wake wakamzunguka Daudi na watu wake ili kuwakamata. Lakini akaja mjumbe wa Sauli kusema, njoo upesi, kwa kuwa Wafilisti wameishambulia nchi. Basi Sauli akarudi kutoka kumwinda Daudi, akaenda kinyume cha Wafilisti. Kwa hiyo wakapaita mahali pale Sela-Hamalekothi. Tunaona huyu ni mfalme wa Israeli anaitwa Sauli. Anajaribu kumwinda Daudi. Naona maandiko inasema Sauli na watu wake wakaenda kumtafuta. Wanamtafuta nani? Daudi. Nia yao ni nini? Ni kumtafuta Daudi ndio wakamkamate alafu wamwangamize. Unaona ni mfalme wa nchi, ni kama rais tu Uhuru ambao anawinda kijana ambao ametoka kwenye machungo, ni anakuwa anachunga mbuzi tu. Daudi kazi yake ilikuwa kuchunga kondoo, lakini yule yule ambao alikuwa anachunga kondoo, baadaye baada ya kumuua Goliathi akaletwa kwenye ufalme. Alipokuja kwa ufalme akawa mcheza kinanda. Kazi yake ni kucheza kinanda ndiye atulize mashetani ndani ya Sauli. Ndio kuna mashetani mengine wanatulizwa tu na muziki, yani kicheza muziki mashetani walikuwa wanasumbua sumbua wanatulia. Ndio unaona kuna watu wengi wanapenda nyimbo tu, lakini wakati wa neno ukifika unapata mtu anachomoka anaenda. Maanake kuna usumbufu fulani, ukitulizwa tu na nyimbo anaondoka, hayajatolewa lakini yapo. Unaona Daudi alikuwa anawindwa na Sauli. Unaona Sauli anasema nitamtafuta tafuta kwenye maeneo yote. Kumbe mtu ambaye anakuinda anaweza akapanga kukutafuta maeneo yote.
Umeenda Nairobi, lakini anakufuata kule. Unasema ndugu yangu yuko nyumbani, lakini kumbe yuko pale tu, anakufuata mahali popote. Lakini leo hatutawapiga na watakuachia kwa jina la Yesu. Unaona Sauli anamfuata, ametoka kwenye palace akamfuata Daudi mpaka kule kichakani. Anaenda huko na watu wake, anawaambia nyinyi endeni pande hii mtafute, na sisi twende pande hii. Kazi yao ni nini? Wanajaribu kumwinda Sauli na wanajaribu kumwinda Daudi. Ndia nia ni kwamba wamwangamize, wamuue. Anamwinda kijana mdogo, yeye tu ni mfalme, lakini haogopi kuwinda mtoto mdogo. Nataka ujue kila mtu ana adui wa maisha yake. Vile vile unaendelea kuinuka, ndio unakuwa na maadui wengi. Sema, mimi sasa hivi sina maadui, lakini subiri uweke biashara ambao ni kidogo tu, utaanza kuona adui moja ameanza kuonekana. Alikuwa anakusalimia vizuri, anaacha kukusalimia. Biashara vile inaendelea, unapata customers wanaongezeka, adui wanaanza kuongezeka. Kwa nini? Anaona kwa kibanda hii, kwa biashara hii umeweka, utaweza kulisha watoto wako. Hataki watoto walishwe, hataki kuona watoto wanasoma, hataki kuona maisha yako inakaa vizuri. Kwa hivyo adui wanaanza kuongezeka. Ndio unaona aliyeandika Zaburi akasema adui zangu ni wengi kama nywele wa kichwani. Kumbe mtu anaweza kuwa na adui wengi. Unaona maandiko ni sahihi. Pia ni vigumu kumlenga panya na bunduki, lakini ni rahisi sana kumua tembo sababu ni mkubwa. Manake ni kwamba ukiwa huna kitu chochote, hauna kitu cha kufuatiwa, hawana haja ya kukuwekea mitego, maana kwa sababu huna kitu, hauna chochote ambao kitatafutwa. Lakini wakiona una kitu ambao kinaweza kikalete mabadiliko kwenye familia, watajaribu juu chini kuweka mitego. Nia ni nini? Wakuondoe kwenye ile biashara, wakuondoe kwenye ile kitu unachokifanya, ndio waanze kuhangaika. Wanaona umepata watoto wazuri, hatutaki apate watoto wazuri, naweka mtego pale. Kwa hivyo leo tutavunja vunja mitego, tutaharibu kila mitego na waweka mitego waoteaji tutawasambaratisha leo na wataachia kwa jina la Yesu. Unaona biashara yako ikiinuka unapata maadui wengi. Kwa mwanadamu utamjua rahisi kweli, kwa sababu alikuwa anakupenda lakini hakuongeleshi tena. Anakasirika bure akikuona. Hakusalimii tena hata ingawa mbeleni alikuwa anakusalimia. Kwa nini? Kuna kitu kinamuudhi, kuna wivu unamuumiza, anaona mbona anaendelea na hatutaki kuona anaendelea. Lakini nataka pia ujue ya kwamba wanadamu wengi wamejaa wivu. Wanadamu wengi wamejaa wivu. Ukitaka kujua mtu ana wivu, nunua kitu kama ndazi au ndizi au kitu kidogo cha katoto kadogo. Angalia katoto kadogo tu. Pengine ni katoto kako ama katoto ambao unapenda. Kanunulie kitu ambao unajua kanapenda kama keki hivi ama ndazi ama ndizi, kapelekee. Kabla hujakapa kakata kidogo, alafu kapee hiyo ingine. Kakianza kula kaambia, jamani, naomba unikatie kadogo, nigemee kidogo. Katakwambia hapana, ni ya kwangu hii. Kaambia jamani, si ni mimi nimekuletea, nikatie tu. Katakata kabisa mpaka kanakasirika. Kaambia sikukatii, ni ya kwangu hii, ya kwangu hii, mpaka kanarukaruka. Ukijaribu unataka kukata, ndio utajua hasira ya kale katoto, kanaanza kulia. Nisema hapana, wacha kunichukulia, wacha kuninyang'anya, ya kwangu hii. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mwanadamu huwa ana wivu. Kakiona unakata, kanaona hapana, kanaanza kuwa na uchoyo. Kwa mwanadamu anakuanga na ubinafsi fulani. Kuna kauchoyo ndani ya mtu ambao leo lazima tuondoe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio unaona sasa mtu ukimwambia aokoke hataki pia. Mwambie mtu sasa, unajua kwa asili umezaliwa kwa dhambi. Umezaliwa kwenye dhambi. Kuna dhambi ile ilikuwa ya Adamu na Eva kule. Walitenda dhambi wazazi wetu wa kwanza. Umwambie sasa vile tunaona kwa asili una dhambi. Atakwambia mimi huwa situkanani.
Huwa sinywi pombe, huwa siongeleshi watu vibaya, huwa nahudhuria ibada kila wakati, hata huwa naomba kabla sijalala. Unamwambia hiyo haitoshi, jamani, nataka umpokee Yesu. Anaanza kutoa excuse. Kwa nini? Kwa sababu kuna uchoyo ndani yake. Anaona nikipokea Yesu naona kama naweza nikapoteza, lakini ndio unaona ya kwamba ni excuse vile tu hataki kumpokea Yesu. Kimwambia basi by nature unatakiwa umpokee Yesu, anajaribu kujijustify, anajaribu kukuonyesha vile yeye ni mwenye haki, lakini dhambi ile ambayo tulipokea ya asili ipo. Dini haina uwezo wa kusamehe mtu makosa yake. Ni Yesu tu peke yake ambao ana uwezo wa kuondoa dhambi kupitia damu yake iliyo na uwezo wa kutusafisha. Ukiangalia pia kwenye kitabu cha Kutoka 34, the book of Exodus chapter 34, kitabu cha Kutoka 34. Fungua Biblia yako, kitabu cha Kutoka 34 kuanzia mstari Kutoka 34 mstari wa 12. Anasoma kwa jina la Yesu. Maandiko inasema ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Unaona, Mungu pia anatupa warning, anasema ujihadhari na wenyeji wa nchi ile. Kwa sababu gani? Usije ukajichanganya. Kwa kule kujichanganya na watu wa mji ule, utaingia kwenye mtego fulani. Ukiangalia hapo mbele, maandiko inaelezea kuanzia mstari wa 10, akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yao, katika dunia yote, wala katika taifa lolote. Na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha nikutendealo, nikutendalo. Liangalie neno hili ninalokuamuru leo. Tazama mbele yako na mtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Mjebusi. Naona Mungu anaelezea hawa ni wenyeji wa mji. Kuna Wayebusi, kuna Wakanani pale, na kuna Wahivi, kuna Waamori ambao Mungu anasema msije mkajichanganya nao. Anasema nawaondoa, ndio msije mkajichanganya, wasiwe kuwa mtego. Manake mkikaa na watu ambao hawajaokoka ni rahisi sana kutegwa na wao. Ni rahisi sana kutegwa kwenye eneo la dhambi. Ni rahisi sana huku unalewa uanze kulewa, mtego pale. Ukijichanganya na watu wa dunia huku wa msherati, ni rahisi sana wa kuingiza kwenye kambi yao. Kwenye kuingia kwa kambi yao utaanza kuona sio vibaya kuanza kuongea kuhusu watu wengine. After all wanaongea, naanza kunaswa polepole. Ni mtego uko pale, kazi yake ni nini? Tumnase huyu. Naona walikuwa wanaambiwa na waondoa, ndio hawa watu wasije kuwa mtego. Mungu anataka tusije tukajichanganya na wenyeji wa mji ili wasije kuwa mtego kwetu, that they should not be a snare to us. Watu wa mji ni nani? Ni watu ambao hawajaokoka. Maandiko inasema what has light to do with darkness? What has believers to do with unbelievers? Ati mna hook around, mnashinda pamoja. Naona inashangaza kuona mtu ameokoka ambao wanasema naenda mbinguni, lakini kikao chake ni cha watu ambao hawajaokoka, ni cha watu ambao ni wa dini tu, lakini hawajui Yesu. Unajua pale kuna mtego umewekwa wa kumnasa yule mtu. Kabla hujagundua unapata hata unafurahia kampani yao kuliko ya watu ambao wameokoka. Manake umeshanaswa, umeshakamatwa na mtego. Kabla hujarealize umeanza kuongea pia kuhusu nyumba za wengine. Unaona vile fulani amenunua TV. Baadaye wewe mume wako ama wewe huna uwezo wa kununua TV kama ile, unaanza kukasirika jioni. Hati wewe hapa huwezi ukaleta TV kama ya fulani. Lakini hujajiuliza ile TV ambayo iko kwa nyumba fulani imekuja kujaje? Anaweza kuwa aliiba usiku, anaweza kuwa ni mtu amemletea. Inaweza kuwa ile TV imetokana na nyumba iliporwa na yeye akauziwa mali mali pale, lakini wewe unalia tu, mbona hujaniletea TV mpaka unaleta vurugu kwa nyumba? Kawekwa kwenye mtego pale, kanaswa sasa pale. Yaani waotaji kazi yao ni kuotea. Anaangalia huyu vile naona anaendaenda kanisani, naona atabadilisha familia yake na maombi, naona nyumba yake itainuliwa na Bwana, na sitaki kuona wakiendelea, sitaki kuona watoto wake wakikua kwa njia za Kristo. Lakini yeye anajua watoto wake ni walevi, kwa hivyo anataka akunase ndio wakwako na wao wawe walevi kama wakwake. Baadaye kabla huja realize unaweza kupata, unafurahia sana kusema watu wengine, unafurahi sana wakati mnawasema sema, unaona mtu anapita unaanza kucheka peke yako, watu wanaanza kufikiria imekuwaje sasa. Unaona watu wakipita unawacheka, mbeleni huko hivyo, lakini unafurahia ile dhambi imekunasa tayari, umewindwa tayari, umewekwa kwenye mtego tena. Ulikuwa unaomba huombi tena, ulikuwa unapenda kwenda ibadani mapema huendi tena, tayari uko kwenye tenga. Ukishawekwa tenga, kazi yako ni nini? Ni kupelekwa machinjoni. Samaki akishawekwa kwenye tenga, baadaye mwenye yule aliyevua akishazibeba, kazi yake ni nini? Ni kupeleka kwenye mafuta zikaangwe. Manake umeshawekwa kwenye tenga, unangojea kupelekwa kwenye moto ndio ukaangwe sasa. Hiyo ndio nia ya shetani. Lakini leo tutawaangamiza wote waliokuweka kwenye tenga, na utatoka leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Rabo kotolimaka ya raba. Unaona Mungu anawaambia msije mkawekwa kwenye mtego. Unaona kukaa na wenyeji wale wa nchi ambao mnaiendea lisiwe kuwa mtego katikati yenu. Wanachanganya mpaka watoto, wanachanganya mke. Mke alikuwa mtii kwa mume wake, hawezi akatii tena. Mume alikuwa anatii, alikuwa mzuri, alikuwa analeta chakula kwa nyumba, haleti tena, anapeleka kwa nyumba ya mke wa mwingine pale, anapeleka kwa jirani. Nini? Ashawekwa kwenye mtego. Kwa hivyo leo tutang'oka kwenye mitego kama mishale, kama ndege aliyeachiliwa kwa jina la Yesu. Tuangalie pia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 18, the book of First Samuel chapter 18. Leo maandiko mengi kabisa. Kitabu cha Samueli wa kwanza 18. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 21. Maandiko inasema, naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamwoza huyu binti yangu Mikali, Michael, awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Unaona, Daudi aliambiwa aende auwe Wafilisti. Ameua Wafilisti, ameua Goliati. Of course hakuua Goliati peke yake, vile ameua Goliati wale wanajeshi wengine pia na wao walichinja chinja kule, ndio waonyeshe pia wao ni mashujaa. Sasa tayari alikuwa Sauli amesema yule atakayemuua huyu Mfilisti asiyetahiriwa nitamuoza binti yangu kwake. Kwa hivyo Daudi ameua Mfilisti sasa, Goliati. Apewe nini? Apewe huyu binti. Lakini Sauli kumbe naye ana nia mbaya, kumbe anataka kumuoza awe mtego kwake. Anamuoza binti yake Mika awe mtego kwa Daudi, to be a snare, ndiye amkamate, ndiye amnase, aweze kumweka vile anataka. Lakini ashukuru Mungu kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa juu ya Daudi na alitenda yale Mungu alikusudia kwa jina la Yesu. Ndio unaona maandiko inasema, naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamwoza binti yangu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Kumbe kuna mke unaweza ukaoa akawa mtego. Naona umeoa binti, umepata binti mzuri, anapendeza. Ni binti mzuri kweli, nimuoe huyu atanisaidia maishani. Kumbe kwa sababu hujaomba, hujatafuta Mungu ujue ni mtu ama sio, kumbe unaweza ukaoa mtego, akawa mtego kwako, akakunasa. Baadaye ukaanza kupigwa na watu wa nchi. Unaona, maandiko inasema ya kwamba tena kwamba Mkono wa Wafilisti uwe juu yake, ndio Wafilisti waanze kumfuatilia. Kwa nini? Kauziwa, kaozewa mtu fulani ameoa binti ya mfalme, anafikiria sasa vile nimeoa binti ya mfalme, nimeondolewa kodi, maisha itakuwa mazuri, nitakuwa tajiri haraka haraka. Kwa nini silipi kodi? Kwa nini nimeoa kwa mfalme? Kwa hivyo hatahitaji vitu vingi kwangu, baadaye tutapata kutoka kwake. Ni vizuri kuwa makini, usione kila kitu kinakaa kama kinapendeza, hati hapo ndio kuna uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna English saying inasema not all that glitters is gold. Unaweza ona vitu vinaelea ukafikiria vinaundwa, kumbe haviundwi. Kumbe nyuma kuna hila. Ndio na kitabu ya msingi wa kiroho inasema fahamu hila za shetani. Unaweza ukaitiwa kazi, unaona ni kazi nzuri hii, kazi ya hoteli jamani, nimeitiwa, nimehangaika sana kutafuta kazi. Unapata kazi, unaitisha mshahara, wanasema ndio, wanakupa kazi mpaka mshahara. Baadaye sasa unataka kuomba ruhusa, hata Sunday nisiwe nakuja, niwe naenda ibada. Anakuambia ibada gani? Tunakulipa ufanye kazi. Unajipata mwaka mzima kanisani ukanyangi, mtego pale, kanaswa pale. Kuna vitu moja huwa nawaza in my mind, mbona Muislamu asiajiriwe? Akishaajiriwa wakati anataka kwenda kuomba ama kusali akatazwe, akataziki. Mimi nilifanya kazi kwa kampuni fulani hapa Village Market. Ngapi wanajua Village Market? Wachache wapo, kumbe wapo eh. Nilikuwa nafanya kazi Village Market na yule alikuwa pale mwenyewe, yule alikuwa boss wetu in charge alikuwa Muhindi. Na nilipoenda hapo, kitu ya kwanza akaniambia ya kwamba sasa tukishafanya kazi kuanzia saa 6:30 mpaka saa 8 utakuanga free kwenda lunch. Sasa mimi sijiulizi saa 6:30 mpaka saa 8 nitakuwa nafanya nini? Akaniambia na kuna kada hapa ya kwenda kukula, kwa hivyo hatununui chakula sisi. Kuna chakula tayari iko hapo kwa kibanda, kuna kiosk, kuna kahoteli huko within the hiyo area ambao walikuwa wanatulipia. Sasa sisi tunachukua kadi tunaenda kukula. Sasa nikao nawaza, nikaa siku mbili nikaa nauliza ndugu yangu tulikuwa tunafanya na yeye, inakuwaje tukitoka tu huyu muhindi anafunga mlango na yeye hatoki kwenda lunch? Baadaye akaniambia hata yeye hajui. Nikajua nitachimba chimba hii kitu mpaka nijue. Kumbe wakati tunaondoka saa 6:30 anafunga ndio achukue miungu yake. Kwa hivyo anachukua miungu yake, anachukua ubani, anaanza kuchoma kwa ofisi, anaanza kuipa ibada, anaanza kuabudu miungu yake. Unajua Wahindi wengi, Wahindi wana miungu mingi. Kwa hivyo anaanza kuiabudu, anaanza kuiabudu. Baadaye saa 8 tu ikiwa imebakia dakika 5 anafungua. Yuko pale. Nyinyi mmeenda mmekula mmeshiba, yeye yuko pale. Mshahara ukija kuongezewa, ndiye alikuwa wa kwanza kuongezewa. Sisi hata sikumbuki tukiongezewa. Kwa nini? Yeye ameshatoa moyo wake, maisha yake, hata lunch haendangi, anakulanga pale. Kwa hivyo hiyo inaonyesha nini? Inaonyesha ya kwamba ni vizuri tuwe makini, tusije tukaweka maisha yetu ikawa mitego mahali. Majeshi, majeshi. Ni boss lakini ni mtego pale. Tungejua ni mtego pale tungeufyatua, lakini hatukuwa na maarifa. Pewa kazi nzuri lakini imekuwa mtego. Kazi yao ni kwenda kukula. Lunch tuko huko tunaenda kukula. Asubuhi saa 4 tunaletewa chai, hata njaa hatujui ni nini sisi. Tunafurahia tu. Mpaka hata hatujui kunaabudiwa mizimu kule. Kilichotustua tu ni wakati kuliletwa, kuna vitu vililetwa pale na mwenye kampuni. Ndio tukaanza kuulizana, kwani hii kampuni wenyewe pia huwa wanaabudu hizi vitu? Naona brother yangu ananiambia, unajua after all tunapata pesa, tunakomfortiana. Lakini kumbe mtego pale. Kumbe unaweza ukapata kazi lakini ikawa mtego wa kukunasa, wa kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Wewe fanya kazi, pata pesa, lakini hata ile pesa utastukia haikusaidii. Kwa nini? Wamehakikisha kanisani uendi. Wamehakikisha upati hata time ya kusoma neno la Mungu.
Kuna ndugu alikuwa ananiambia kwenye kampuni yao hata Biblia huwezi ukaenda nayo. Kwa nini? Mtego pale. Najua kuna watu wengi wako kwenye kazi za aina hiyo, lakini ni vizuri uanze kuamini Mungu upate kazi ambayo inaleta baraka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Maana ipo kazi, zipo majeshi majeshi, lakini ukiamini Mungu yote yanawezekana. Usipoamini hayawezekani. Hata Mungu anasema if you only believe, ukiamini tu yote yanawezekana. Usipoamini sasa ufanywe nini? Taendelea kuwa pale pale. Ndio unaona kuna watu wengi wao wananaswa vile kwenye mtego. Akishazeeka tu ndio unaona anakuja kanisani anasema, jamani, naomba nione mchungaji. Akishamuona anamwambia, mimi unajua, ninaomba unipe nafasi hapa niwe mzee wa kanisa ama mama mzee wa kanisa. Namuuliza wapi? Hapa. Unajua palipo wazee hapaharibiki neno. Nashindwa, wewe ndio umekuja sasa kutengeneza maneno kweli? Hiyo miaka yote hujatengeneza ya kwako, sasa ndio utatengeneza? Haiwezekani. Majeshi majeshi. Mtu kama huyo akija hapa tunamtimua mbio mbio. Unaona, Sauli anasema nioze binti yangu awe mtego kwa Daudi. Na leo tunakataa kila ofa ambayo zinakuja kwetu ili ziwe mtego baadaye katika jina la Yesu. Kuna mtu anaweza kuja kwako anasema tufanye biashara pamoja. Nia ni nini? Ameona unataka kuendelea, kumbe ameona nyota yako ni ya biashara pale. Kwa hivyo akuje na good proposal, unaonaje tufanye kolabo ya biashara pamoja? Kianza kufanya biashara, kumbe ni kisiagi ya kuiba fedha kutoka kwako. Baadaye unaanza kunyonywa nguvu zote, huwezi ukaomba tena kwa sababu ya biashara. Baadaye biashara inahamia kwake. Unaona, kishahamia kwake unabaki hivyo. Anza kusema unajua biashara zimeharibika, unajua zimeharibika, lakini kwake haijaharibika, imeharibika kwako tu peke yake. Kwa nini? Mtego pale. Lazima tuangalie rohoni, tujue huu ni mtego ama sio mtego. Unayechumbia lazima uangalie ni mtego wa baadaye ama sio mtego. Ndio unaona ukienda kwa baba Askofu Gwajima, kitu ya kwanza unamwambia unajua nimechumbiwa ama nimechumbiana, anakwambia mlete yule umemchumbia ndio tuangalie kama ni mtu ama siye, asije kuwa mtego. Kwa sababu ukishaingia kwenye ule mtego hana njia ya kukunasua. Umeolewa na jini, sasa tutakunasua aje? Maandiko inasema wale wawili Mungu ameweka pamoja, ama hata shetani ameweka pamoja, hakuna anaweza kutenganisha. Wamekuwa roho moja, sasa tutatenganisha aje sasa? Hii ni hesabu ya mbinguni, 1 + 1 = 1. Manake utakuwa unatoroka unampata nyumbani. Unasema oh, nikimbia kanisani. Ukifika kanisani hapo hapo kwa geta anakwambia darling, unaenda wapi jamani? Turudi pamoja, turudi nyumbani, yani wacha mambo. Najipata nyumbani tena. Kwa nini? Kanaswa pale. Leo lazima tutoke kwenye hiyo mitego katika jina la Yesu. Ayubu 18 mstari wa 10. Ayubu 18 mstari wa 10, amefichiwa tanzi chini na mtego amewekewa njiani. Amefichiwa tanzi chini na mtego amewekewa njiani. Kumbe mtego unaweza ukawekwa njiani. Ndio unaona wakati mwingine huwa tuna encourage watu wakiomba nena kwa lugha. Maana unaomba katika jina la Yesu, ninategua mitego iliyo barabarani. Lakini kumbe pale kwenye jikoni, pale ambao unawekelea vyombo kuna mtego adui ameweka. Lakini kwenye kunena kwa lugha ya rabakatara bababashia raba, unapata Roho Mtakatifu anaanza kufanya mambo, mitego yenyewe inafiatuka yenyewe kwa jina la Yesu. Majeshi majeshi. Ayubu anasema mtu yeyote nasema amefichiwa tanzi chini. Kumbe tanzi ni ile kitu ya kunyonga mtu. Taka kunyonga wale watu mbeleni, serikali yetu ilikuwa na ile nini, walikuwa wanapenda kunyonga wezi ambao wamewangaisha miaka mingi, ikiwa kinyongo. Kwa hivyo unaenda pale unanyongwa, unanyongwa kama panya. Naona, lakini maandiko inasema amefichiwa tanzi chini. Mtu anaweza akafichiwa tanzi chini, ile kitu ya kunyonga, na mtego amewekewa njiani. Ndio tu akishawekewa mtego njiani, ukishamnasa chini kuna kitanzi kimnyonge. Kwenye ndoa mtu anaweza akawekewa tanzi.
Ni ndugu mzuri jamani, siwezi nikaacha lazima niolewe na yeye, haiwezekani. Mchungaji, hata hivyo wewe huoni huyu ni mtu mzuri, ana kazi, ana gari, jamani nampenda sana. Kumbe tanzi iko pale chini, wewe unaona ni ndugu mzuri, kumbe pale kuna mtego ambao umewekwa njiani ndio ukunase usifike kwenye hatima yako. Kwa hivyo kwenye hii mambo lazima tuone kuna tanzi ama haipo, ni mtego ama haupo. Sema kwa jina la Yesu, kila tanzi ambayo nimewekewa chini ya kuninyonga ninaiteketeza kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kila mtego niliyowekewa kwenye njia yangu na ufyatua kwa jina la Yesu. Ayubu 40 mstari wa 24. Maandiko inasema, je, mtu yeyote atamnasa akiwa yumacho? Mtu yeyote atamnasa akiwa yumacho, au kumtomboa pua yake kwa mtego? Kumbe mtu anaweza akatombolewa pua kwa mtego. Naona maandiko iko wazi, inasema mtu yeyote atamnasa akiwa macho. Kwa hivyo ukiwa macho huwezi ukanaswa. Macho rohoni, macho pia mwilini, sio rohoni peke yake. Ndio naona maandiko inasema fungua macho uone. Kifungua macho una uwezo wa kuona vizuri. Yeah, open your eyes and see. Kuna mahali kwenye kitabu cha Amosi Mungu anamuuliza Amosi, unaona nini? Fungua macho uone. Mungu anataka tufungue macho yetu tuone. Unaona nini? Mahali pamoja anauliza, unaona nini? Nasema naona hii. Majeshi, majeshi. Ukiwa macho huwezi ukanaswa. Unaona maandiko inasema au kumtomboa pua yake akiwa kwa mtego. Mtu akiwa macho hawezi akatombolewa pua na mtego, lakini akiwa amefunga macho atatombolewa tu. Ndio unaona huwa tunaambia majeshi usifunge macho yako ovyo ovyo. Manake ni kwamba angalia unachokiendea kwanza, kikoroge rohoni, kifuatie rohoni, angalia uone hii deal nimeitiwa ina nini ndani yake. Chunguza kwanza. Hii ndoa ninataka kuingia ndani yake, hapo nyuma kuna nini? Ni mtu ama sio mtu kweli? Nimeitiwa kazi. Hii kazi inakaa nzuri kweli, lakini nyuma kuna nini? Angalia kwanza, fungua macho kwanza. Fungua macho ya rohoni, fungua macho ya mwilini, tazama usije ukatombolewa pua. Zaburi 119 mstari wa 110. Psalms 119 verse 110. Psalms 119 and verse 110. Psalms 119 and verse 110. Maandiko inasema watendao uovu wamenitegea mtego, lakini sikuikosa njia ya mausia yako. Watendao uovu wamenitegea mtego, lakini sikuikosa njia ya mausia yako. Unaona kuna watendao uovu ambao wanatutegea mitego. Ukiona anakutegea mitego ni mtenda maovu yule, ana nia mbaya yule, ana mpango mbaya pale, ndio kazi yake ni kuwekea mtego. Anakutegea mtego ndio ukunase, ndio baadaye akuangamize. Ukiangalia Zaburi 124, maandiko inasema nafsi yetu imeokoka kama ndege. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Nafsi yetu imeokoka kama ndege. Ni kweli wamekuwekea mtego pale, ni kweli wanajaribu kukunasa kama ndege. Ni ndege, mara nyingi ndege hunaswa sana. Sisi ambao tulikulia vijijini kule, nakumbuka mimi nilikuwa napenda sana kazi ya kutega tega. Mara tunatega mtoni, mara tunatega shambani, tunatega vitu vingi, ndege, tunatega hata squirrel. Tulikuwa tunatega vitu vingi vingi. Tunaenda pia tunatega, kuna samaki zingine zinakuanga kama nyoka refu hivi. Jaribu kutega pale kwa kona. Unaona ukiitega inafurahisha sana kwa sababu mnaikula siku mbili. Lakini maandiko inasema nafsi yetu imeokoka kama ndege. Kumbe nia yao ni kutega nafsi.
Nafsi ni will, ndio iko na mawazo, ndio iko na will, ndio ina emotions, ndio ina nifanye nini nisifanye nini. Nafsi ikikamatwa, ikiwekwa kwenye mtego, huwezi ukaendelea. Napanga nijenge nyumba, unasikia wazo lingine linakwambia usijenge. Niende shule, unasikia ama nisiende. Yaani huna uamuzi. Kwa nini? Nafsi iko kifungoni, uko mateka, ako mateka. Lakini leo maandiko inasema ya kwamba mtego umevunjika nasi tumeokoka. Na leo natangaza mtego ulionasa nafsi yako ukatike, uteketee, na nafsi yako iokoke kama ndege kwa jina la Yesu. Ukiangalia pia kitabu cha Methali, Methali 7:23. Methali 7 mstari wa 23. Kabla ya hiyo nafikiri tusome kwanza Zaburi. Zaburi 144 kwanza. Zaburi 144 mstari wa 9, maandiko inasema, unilinde na mtego walionitegea na matanzi yao watendao maovu. Mungu huyu ni Daudi anasema, unilinde na mtego walionitegea mimi na matanzi yao watendao maovu. Kumbe wanaweka matanzi. Daudi anamlilia Bwana, anamwambia wanaoniwekea matanzi ni wengi sana, walioniwekea mitego pia wengi. Naomba wewe Bwana unilinde na matanzi yao, uniepushe na mitego yao. Na leo Bwana akulinde na matanzi yao, akulinde na mitego yao isikunase kwa jina la Yesu. Methali 7 mstari wa 23. Hata mshale umchome maini, kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake. Hata mshale uchome maini. Unaona kuna mishale kazi yao ni kuchoma maini. Kwa nini tunaweka mishale? Ndio uchome maini. Kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake. Unaona mtu anawekewa mtego, ni nini? Akimbie ndani ya ule mtego umunase. Naweza kuwa mtego wa balaa, unaweza kuwa ni mtego wa magonjwa. Amewekewa mtego. Kama jana nilikuwa na clip nyingine nilikuwa naangalia kwenye clip nilikuwa imetumwa kwenye grupu ya wachungaji na maaskofu. Kuna mtu pale anaulizwa maswali, anasema yeye anaulizwa, wewe kazi yako unafanya nini? Akasema mimi kazi yangu huwa ni baba mzee, mtu mzima, huwa anaenda anachukua wanawake, chukua anaanza kuambukishia ugonjwa. Anaulizwa kwa nini? Anasema anapenda hiyo kwa sababu sitaki kufa peke yangu. Anaulizwa unafanya nini? Nawapa pesa mingi. Unajua anajua, shetani anajua unataka nini. Angalia, anahitaji kazi. Kwa hivyo nitengeneze mazingira yapate kazi, lakini kazi ambayo nataka mimi. Nini ndio nini? Ndio nimnase asiingie kwenye hatima yake. Naona huyu yeye yuko pale ni mtego. Kazi yake ni nini? Achukue watu awape pesa. Akishawapa pesa awaambukizie ugonjwa. Alafu akiulizwa, kwa nini unafanya hivyo? Anasema nafurahi sana kwa sababu sitaki kufa peke yangu. Dunia imejaa wenye mitego. Kazi yao ni nini? Nimpe kile anataka, lakini nimnase, baadaye maisha yake ikatike kabla ya wakati afe. Lazima tujue nia ya shetani. Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10, yeye kazi yake ni kuiba, kuua na kuangamiza. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Na leo tutapokea uzima kwa sababu mitego itafiatuka na walioweka vitanzi tutawapiga na vitanzi vyao tutaviteketeza katika jina la Yesu. Yeremia 5 na mstari wa 26. Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa. Unaona Yeremia hapa anasema maana katika watu wangu, maanake katikati ya watu tu, kama hapa unaona wameonekana watu waovu. Kumbe hata kanisani watu waovu hapo. Aha, wapo tu. Kazi yao ni nini? Ni kuotea kama vile watu wategao.
Ulisikia tumekuwa tukijifunza ya kwamba sio kila tulijifunza kuhusu uzao wa mashetani katikati ya wanadamu. Kumbuka Peter siku moja akiguzia hiyo somo ya kwamba katikati ya watu utapata out of every 12 people ama out of every 12 people moja sio mtu. Ni chini tu yuko pale. Kazi yake nini? Ni muoteaji. Anasikiza mchungaji aseme nini ndio ni mnase kwa maneno yake. Ndio watanaswa kwa maneno yao. Unajua ndio ni mtege kanisa yake. Akasema kanisa yake, kumbe sio kanisa yake, ni kanisa la Yesu Kristo. Majeshi, majeshi. Kazi yao ni kuotea, wamejaa uovu. Kuotea kama vile watu wategao mitego. Kazi yao ni kuotea. Naotea nione Peter anafanya nini ndio ni mnase. Nataka nione vile huwa anafanya counseling watu wengine ndio nimkamatie pale. Kwa hivyo kazi yao ni kuotea. Waoteaji leo tutawapiga na wataondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kazi yao ni kutega mitego na kunasa watu, sio kutega wanyama, kunasa watu. Kumbe wapo ambao kazi yao ni kunasa watu. Wapo hata kwenye familia zetu. Kazi yake ni kukaa pale aanze kuotea na kunasa watu. Anaangalia anaona, ndugu yangu amenunua gari na mimi hata baiskeli sina, haiwezekani. Aendeshe gari peke yake, haiwezekani. Anaenda anaweka kikao, anaenda kwa mganga wa kienyeji, anasema nitengenezee yeye apate ajali mwezi huu. Hata ulikuwa unaendesha gari vizuri, ukaona kitu kama jiwe kwa barabara, kumbe sio, kumbe ni mchawi amekaa pale, kama yule binti alikuwa anatuelezea. Kwenye kujaribu kuihepa ndio unakosa direction, unakosa balance, gari inapata ajali. Nini imefanyika? Ameweka mtego pale ndio ukunase, ndio upate ajali. Pesa ilikuwa ikusaidia kuendelesha maisha, kusomesha watoto, inakimbia hospitalini. Ndio nini? Ndio mtoshane. Wanadamu wamejaa wivu, wangetaka tutoshane. Hakuna mtu angetaka mwingine aende juu. Najua watu hawapendi kuambiwa ukweli. Kwenye familia unaona, mbona fulani anaendelea vizuri, mbona Magi ya siku hizi mpaka anaendelea vizuri na hatutaki aendelee vizuri. Wivu unainuka pale, hawekewe mtego. Mtego unaweza kuwekwa kwa watoto. Mtoto anakimbia tu, unaona amenaswa, naona amepewa tu bigiji ama amepewa switi na mtu wa familia na shangazi wa familia, kumbe ndio mtego uko pale. Usikie mtoto baadaye anaanza kusema naumwa na tumbo, mimi naumwa na tumbo, anapelekwa hospitali kwenda kuangaliwa, mtoto anasemekana mtoto hujakuwa ukipa maji, lakini hajaikuwa na shida ya maji, hakunywangi maji. Binti mmoja jana nilimpigia simu akaniambia kwa hospitalini, namuuliza daktari wanasema nini? Anasema sikulangi vizuri. Kamuuliza wewe ukulangi vizuri? Si unashindanga ukikula kila saa? Naona unashinda kununua vitu unakula. Inakuwaje sasa ukulangi vizuri? Mwambie aliyekupima, muulize niangalie afya yangu kama inakaa ya mtu akulangi vizuri. Nia ni nini? Kunaye ameweka mtego pale, ndio yule mtu fedha zake zisimsaidie, asijenge nyumba, asisomeshe watoto, apeleke hospitalini. Ndio nini? Ndio aishiwe awe maskini. Mtego pale wa mwindaji. Mtego wa mwindaji haukosi target. Mitego iko mpaka kwenye familia. Weka mtego pale. Mtu anapatwa na tatizo ya tumbo. Unifanye nini? Jaribu, karibuni jamani, nawawekea sherehe kwenye nyumba. Wekewa sherehe kwa familia. Alafu naenda kwa familia nipate imewekwa. Alafu mnakula pamoja, kumbe aliyewakaribisha ama yule mmoja wa wale anajua maraba amefanya nini. Alafu nawekwa pale. Naletewa ni special treatment. Special treatment ndio hivyo. Pengine hata ni soda tu. Pengine hata ni chakula tu umeongezewa, umewekewa na wengine, lakini ingine imekuja haongezewe. Jamani, tuongeze supu, Naongezewa supu. Na umemaliza supu, ndio supu hivyo. Unaondoka. Tatizo la tumbo linaanzia pale. Hey, ninunuliwe ato, unakunywa ato, haishi shida. Nikakae tena, shida haziondoki, nikimbia hospitali. Ukienda pale unaambiwa, oh, tunaona uko na ulcers. Kwa hivyo unatakiwa ulazwe kwa sababu ziko very serious na hujawahi kuwa nazo. Unalazwa pale, unaanza kuwekewa mashindano na drips. Wanatibu kitu ambao hakipo kwa tumbo. Baadaye unakuwa na more complications.
Baadaye wanasema tunaona sasa unahitaji utolewe some things. Kwa hivyo unahitaji kufanyiwa operation. Operation inafanywa. Kinachooperatiwa hata sio. Ni kama siku moja kuna mtu mwingine alikuwa anatangazwa ako na shida ya mguu, lakini daktari alipokuja alikuja kuoperate kichwa. Kuja na nyundo, halafu na ile nini ya kupasua kuni ile kadogo ya kupasua mifupa kwenye kichwa ndio afanyiwe operation. Lakini baadaye ilikuwa kesi. Kwa nini mtego ule? Lazima tujue ya kwamba kuna mitego huwa inawekwa. Inaweza wekwa lakini iko sirini sana, ndio usiugundue, sababu ukiugundua utahepuka. Ndege ndio umnase, huwa hauweki mtego open. Unaweka karai kwanza, hapo unamwaga chakula nyingi pale kama mpunga, mchele pale, ama unga unga, ama mahindi inasiaga siaga kidogo, halafu unafunga kamba unaificha nyuma. Hicho ni nini? Unangojea wale ndege waingie pale waanze kujienjoy. Vile wanakula kula wakifurahia furahia, wanaendelea kuongezeka kwa sababu wanapiga kelele juu ya raha. Unakuja nyuma unafuta kamba, unawafunika ndani. Hivyo ndio adui wa anaoperate. Adui kila wakati hata kuja na njia unayemjua. Tumejipata tukaona ya kwamba anaotea nduguye. Haotei jira, haotei mtu ambaye ni nduguye. Yesu akasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Anayetaka usiendelee si rais wa Kenya. Hana nia, hakujui kwanza. Sio Odinga, hakujui kwanza. Anayetaka usiendelee si Mokorino wa kutoka Murang'a. Anayetaka usiendelee sio mzee wa kutoka Busia. Hakujui hata hajai kuona. Anayetaka usiendelee ni yule wa nyumbani mwako ambaye anashangilia na wewe, ambaye anakaa anacheka na wewe. Huyo ndiye amekuwekea kitanzi chini na mtego njiani. Manake kitanzi kikae hapa chini asione kuna kitanzi, lakini pale mbele niweke mtego. Manake akitembea tembea ule mtego umnase. Ukishamnasa, sababu kitanzi cha magonjwa kiko chini, kitanzi cha kansa kiko chini, kitanzi cha operation kiko chini, baadaye nimweke kwenye shingo nimwangamize. Sema kwa jina la Yesu, ninaharibu kila kitanzi walioniwekea chini kwa jina la Yesu. Kitanzi cha maangamizi, kitanzi cha umaskini, kitanzi cha magonjwa, kitanzi cha balaa, na kiteketeza, na kiteketeza kwa jina la Yesu. Kila mitego walioniwekea kwenye njia yangu na ifyatua kwa jina la Yesu. Amosi 3, kitabu cha Amosi 3 mstari wa 5. The book of Amos chapter 5, chapter 3 verse 5. Fungua Biblia yako ndio tuangalie pamoja kitabu cha Amosi. Maandiko yanasema, je, ndege ataanguka mtegoni juu ya nchi mahali asipotegewa tanzi? Mtego utafiatuka juu ya nchi bila kunasa kitu chochote. Naona ni swali eh? Je, ndege ataanguka mtegoni juu ya nchi? Aha, mahali asipowekewa tanzi, manake kama hakuna tanzi hawaweki mtego. Kwanza tanzi chini, ndio akianguka tu anaswe. Kwa nini mtu anaweka ile kikarae ndio kimnase yule? Kamba ya nini? Ya kufunga, ni kitanzi kile, nyonga yeye. Akishanyongwa sasa, kwanza amewekwa kwa mtego, mtego umemnasa, awekwe tanzi. Kapandiwa ukimwi, kapandiwa kansa, kapandiwa kifua kikuu, kapandiwa matatizo ya miguu, tanzi. Lakini leo tutawapiga na wataachia kwa jina la Yesu. Mtego utafiatuka juu ya nchi bila kunasa kitu chochote. Kumbe hata Amosi anasema ya kwamba mtego hauwezi ukafiatuka bure, lazima uwekwe mahali una target. Najua hii ndio njia ya fulani, huwa anapita hapa, niweke mtego hapa. Alafu kabla hapo nikishaweka mtego, kitanzi chini, ndio akianguka tu, shika shingo, funga. Zaburi 20, Timotheo wa pili 2:26. Second Timothy chapter 2 verse 26.
2 Timothy chapter 2 verse 26, maandiko inasema wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegewa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Wapate tena fahamu zao. Kumbe Mungu anajua wakati mwingine tunaweza kufanya vitu bila fahamu. Anataka leo tupate fahamu zetu tena kwa jina la Yesu. Wakati mwingine unapata mtu ni kama amerogwa, yaani anafanya vitu bila kufikiria, kanaswa kwenye fahamu. Leo tunajua ya kwamba Mungu atatenda makuu katika jina la Yesu. Wapate tena fahamu zao na kutoka katika mitego ya Ibilisi. Mitego ya Ibilisi ipo, mitego ipo, lakini leo tutatoka kwa jina la Yesu. Tutapata fahamu zetu. Tunajua pale inakaa kuna kitu kimewekwa, lakini napata fahamu kuna hila nyuma yake. Ni kweli ameweka pati, ndio twende kwenye ile pati, lakini kwenye ile pati ni nini imewekwa? Sisemi watu wasiende pati, lakini vizuri ukienda kwenye ile pati usiwe mtu wa kukula ovyo ovyo. Piga maombi kwanza, ombea ile chakula kwanza. Najua kuna mahali tulikuwa tunashiriki, tunaambiwa ya kwamba chakula huwa haiombewi. Yaani chakula unangojea tu pasta akuje aguse. Hata aombi mwenyewe aombi. Ana akishachukua aweke kwa mdomo anasema kimetakasika. Baadaye nikaa nauliza, hii inatakasikanga kwa kuweka kwa mdomo ni nini hii? Nimeenda Ufufuo na Uzima nashangaa, baba anasema sio kila kitu unakula ni chakula. Na nikaenda siku moja nikapata rafiki yangu akaniambia, mchungaji akaniambia, Pastor Lydia, sasa nataka nikupeleke mahali kukula. Najua sijai kupeleka outing. Nikamwambia that lady, nipeleke. Kwa nini tusiende? Ni rafiki yangu sana. Hivyo tukaenda. Hata yeye alikuwa anafurahia ndio tupate time ya kushiriki kabla tuende ibada ya jioni. Na sijawahi sahau. Tulipoenda pale, ilikuwa buffet. Si ni hoteli nzuri tu. Hoteli very clean. Tukakaa nje. Tukaulizwa mnataka nini? Tukasema hamko na nini? Tukaambiwa kuna chakula zote, ile mnataka tutawekea. Tukaambia tunaenda kujipakulia ama akasema sio lazima, mnaweza mkasema tu mnataka hii tunawawekea tu. Lakini mimi sina wazo ya kwamba tuingie tujipakulie. Tumetulia kwa sababu ushirika wa ndugu mzuri kweli. Hey, Mungu anatenda hii. Hey, anafanya hivi. Hey, Mungu atatenda hii. Tunafurahia hata hakuna mtu ana wazo kunaweza kuwa na hila kwenye chakula. Baadaye nikaletewa pilau sijui nini. Vitu vingi vimechanganywa vile niliitisha. Halafu rafiki yangu naye akasema, mimi sitaki kukula chakula, nilikuwa nimekula lakini nataka chai. Lakini akasema niletewe chai ya birika peke yangu sasa. Kaletewa chai. Tukaanza hata tumeomba maombi ile ya haraka haraka, Baba Mungu tunatakasa chakula. Tunaanza kukula. Tuko na raha mingi kweli. Hatukuwa tumeonana muda mrefu, tukaa tunaongea, tunashiriki tukila chakula. Nimemaliza dakika 30 baada hata si 30. Nimekula tu nikamaliza dakika 15, nikasikia ndani ya tumbo kama kitu imekata. Nikauliza, ai, nikajiuliza mbona tumbo imekata? Nikanyamaza. Akaniuliza, mbona umenyamaza? Nikamwambia, nimesikia kitu tumbo, sijui wewe, sijajua hii chakula ina nini. Nimesikia kitu kimenikata kwa tumbo ka. Akaniambia, maybe itaisha tu. Kama ulikuwa umekula kitu kingine. Nikamwambia sijala yani. Akaniambia hapa umekula haraka haraka sana. Nikamwambia pengine. Tukakaa. Dakika 2 zimeisha naye akaniambia, aya, nimesikia kitu imendunga tumbo. Nikamwambia sasa hapo inakaa kuna mambo sasa. Tukaa mimi nimekaa pale sasa. Baada ya dakika 30 hakuna anaongea na mwingine, ushirika umeisha. Tukaambiana jamani, wacha tukimbie kule uwanjani, kwa sababu kanisa ya Ufufuo wakati huo ilikuwa uwanjani. Tukimbie uwanjani, hata tupite chooni kwanza. Tumefika pale, tunakimbia, mimi naenda nashikilia tumbo, hata kutembea ni shida sasa. Naenda nimeinama nashikilia tumbo, na yeye mwenzangu tatizo lile lile. Tumeenda sasa, kila mtu ameingia kule. Halafu baadaye tukaingia kwenye ibada. Chakula tamu kweli. Tukaingia kwenye ibada. Mimi nashangaa pale niliingia ibada kuketi, nilienda kwa hema hivi. Nikakaa naanza kupiga majeshi.
Nang'oa, yani nasimama juu ya maneno, yani neno la Mungu imeandikwa, utakunywa sumu, hata ukila kitu cha kufisha hakitakudhuru kabisa. Kwa jina la Yesu, chochote ambayo nimekula cha kunifisha, cha kufisha, ambao nimekula kama ni chakula na kisambaratisha katika jina la Yesu, na king'oa na kisambaratisha, yani maombi yote, yani anaachilia moto kwenye tumbo. Ushaiona mtu akiachilia moto kwenye tumbo, yani sambaratika, teketea. Baadaye nikaanza kujua hapa sasa sio kuzuri, nikajua ninene kwa lugha sasa, rabakata rabababa. Baadaye nimenena pale, uchungu uliishia, sikujua, lakini nilistukia nililala kitambo kweli. Mchungaji ashahubiri akamaliza, watu washaanza kupigana. Unajua ni kiwanja kama hii, lakini kule kubwa, wanaanza kushindana, yandoromokotolima, napiga navunja. Baadaye pale naangukia kule niliangukia. Nashangaa kwa nini inaendelea hapa. Nasikia hiyo watu wanaomba, nikumalizia, wanamalizia maombi. Si nimesimama, tuliomba tu sijui dakika 5. Kwa sababu ashaomba karibu lisali mzima, mimi nimelazwa. Hata ile kilihubiriwa nilirudi kuuliza baadaye. Nikauliza mwenzangu, vipi wewe uliendaje tulipomaliza? Kaniambia nikwambie pale niliketi nililala, ndio nimeamka. Kumbe kulikuwa na hila, mtego tumewekewa kwenye chakula na kitanzi tunazo, tukienda kanisani hamna kitu. Anikaeni hapa, lakini nyinyi kazi yenu ni kulala. Ni nini? Chakula kizuri lakini kimetumika kama na mtego wa kutunasa. Kumbe unaweza ukawekewa kitu kizuri lakini kiwe mtego. Mtu anaweza akakuletea zawadi nzuri, nguo nzuri tu, wakati umeivaa tu unatupiwa roho ya usingizi. Ukiivaa tu ukienda ibadani ni kulala tu, yani ni starehe, yani siesta. Ukiingia tu unapata tu, yani hata hujui kinachoendelea. Unasukianga, unaamka ibada ikiisha. Naona kwa nini mtego? Mtego unaweza kuwa hata zawadi, nguo nzuri tu. Shetani anajua huyu kile kinachomhangaisha ni kitu fulani, kwa hivyo anatumia watu wake. Yeye ni roho. Watu nasema mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nyumba, na nyumba inaitwa mwili. Sasa shetani ni roho na Mungu vile vile ni roho. Sasa shetani akiwa roho hawezi akafanya kazi pasipo kutumia wajumbe wake ambao ni wachawi. Kwa nini roho haina uwezo wa kufanya kitu? Vile vile na Mungu ni roho, ndio aweze kutekeleza kusudi lake lazima atumie mwanadamu. Kiingia anaongea, unasikia mbona ninasikia kama ni mimi anasema. Manake Mungu ananena na maisha yako. Vile vile na wachawi wanatumiwa na shetani kutekeleza kusudi la shetani duniani, kuwekea watu vitanzi, kuwekea watu mitego, ndio wanase, baadaye waangamize, baadaye wawe mateka wa shetani. Ndio unaona wananasa nafsi, wanaweza wakanasa pia roho. Ndio unaona tunasikianga huwa tunarudisha misukule. Kwa nini unasikia mtu akirudi anasema nilikuwa shimoni? Jana moja tulimrudisha akasema nilikuwa ndani ya chungu. Chungu wapi? Ya nyanya yangu. Lakini namuona yuko huku tu, yaani anatembea, lakini kumbe yuko ndani ya chungu, kanaswa pale. Ukifuatilia kunaswa tu hivyo, kuna kitu aliangalia anakipenda. Inaweza kuwa ni chakula ya aina fulani, anapenda chakula ya aina fulani. Kuna watu wananaswa kwa chakula. Napenda chapati. Kwa hivyo adui anaangalia anasema anapenda chapati huyu, namwandalia chapati za kukata na shoka, chapati nzuri. Kuja unanaswa na chapati, baadaye unajipata huko kwa shamba ya mtu unalima. Napenda chapati, napenda nguo nzuri, napenda perfume, naletewa perfume. Mtu anakuja, mimi nimeona nikubariki jamani, haleluya, wewe ni dada mzuri nakupenda sana, kaletewa perfume. Ile perfume umechukua hata hujui inaombeangwa, kumbe mtego uko pale. Umejipaka hivi ndio unaanza kujipata unafuata mtu. Unaona mtego uko pale, lakini leo tutaifyatua na itaachia kwa jina la Yesu. Maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi 26 mstari wa 27, achimba shimo atatumbukia mwenyewe, naye avingirisha jiwe litamrudia. Naye avingirisha jiwe litamrudia. Na leo waliokuchimbia shimo wakakuwekea mitego watumbukie.
Wenyewe kwa jina la Yesu. Waliokupingilishia jiwe, lile jiwe liwarudie, liwapige kwa jina la Yesu. Maandiko inasema awekae mtego, mtego yule utamnasa mwenyewe. Ezekieli 13 mstari wa 18. Ezekieli 13 na mstari wa 18. Bwana Mungu asema hivi: ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Naona Bwana asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono. Kumbe kuna wanawake huwa wanashona hirizi kwenye viungo vyote vya mikono, lakini watu wanaona ni marembo tu, kumbe ni hirizi zimeshonwa pale. Mungu anawalaani, anasema ole wao washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vyao vya kila kimo. Wanaweka leso juu ya kichwa kwenye kila kimo ili wawinde roho za watu. Nia ni nini? Wawinde roho za watu. Naona mtu anatumia kitambaa kuwinda mtu. Naye waganga wana hiyo sana. Na niletee kuku. Mtu anaona huyu mtu atakuwa director mzuri. Akienda interview atapita. Kama sasa tuko na huyu mwanafunzi ambaye alimaliza university juzi wa Egerton. Mtu mzuri, anajua Kiingereza sana. Yeye ni mtu wa economics. Na mimi sitaki aendelee. Unaona ndugu anasema sitaki aendelee vizuri, sitaki apate kazi nzuri. Kwa hivyo anamuendea kama rafiki tu. Mi naona twende tukanunue miwa. Tununue miwa twende tukikula. Naenda kuna kununua miwa. Kama vile Peter anapenda miwa sana, za kukula miwa. Naona mbona tukae chini, si tutulie hapa tukule miwa. Baadaye wanakula miwa yao vizuri. Amemaliza miwa, alafu anasema si sasa tuondoke twende tukiongea ongea. Wanaondoka. Ila wanatembea kidogo, yule jamaa mwenzake ambaye ana nia ya kumuinda, ana nia ya kumfunga, ni mtego amemwekea, anajifanya amesahau betri ya simu nyuma. Hey, pale tulikuwa tumekaa, nikaa nimeangusha kitu pale. Anarudi. Kumbe sio kitu ameangusha, ameenda kuokota yale mabaki ya miwa. Naenda anachukua, anafunga vizuri, anaweka kwa mfuko. Hapa naenda kwa mganga pale, anasema nitengenezee, ana interview Friday, tengenezea mimi. Naenda anatengenezewa kweli, inafungwa na kitambaa. Ndio unasikia kuna mafundisho naandaa inaitwa kuroga kwa kufunga mafundo. Funga mafundo, nafunga mafundo. Baadaye yule ndugu mzuri wa Egerton anaenda interview. He's a very nice economist. Amepita na first class honors. Very nice. Kiingereza yuko vizuri, mathematics usiseme yani. Amevaa vizuri, ameenda interview. Anaenda pale anasimama, kumbe ajui kuna kitanzi chini na mtego mbele. Mwambiwa vipi? Can you tell us what is your name? Sema my name is John. My name is Jackson. My name is Mary. Aha. Tell us more about yourself, what you have done, where you went to school, and what are your qualifications. Anaanza kusema, oh, you know, oh, you know, oh, you know, I went to Kamanda Primary School, oh, you know, you know, excuse me, you know, you know. Baadaye anaulizwa, you know what? So what are you able to do? Anasema, you know, nilikuwa nimefanya kazi kwa jua kali. You know, yani inaenda hivyo, anajichanganya, hawezi akajielezea. Mtu ambao yuko vizuri, mtu ambao ako qualified, lakini nini imefanyika? Karogwa kwa kufunga mafundo. Alikuwa na nia nzuri apate kazi, alikuwa apate kazi nzuri, aanze kuinua familia, ajijenge, ainue familia, asapoti kazi ya Bwana. Lakini kunaye ndugu wa karibu aliona huyu akienda hivi atasaidia familia, sitaki familia itoke kwa umaskini, nataka waendelee kuteseka, nataka mamake aendelee kuishi kwa nyumba ya nyasi, na sitaki amjengee. Anajua nimwekee mtego pale.
Lakini leo tutawapiga na wataachia kwa jina la Yesu. Kama ni kazi umekuwa ukiitafuta utaipata. Mtego ukifyatuka, mwindaji tukimpiga, mtego ukifyatuka, kazi utapata kwa jina la Yesu. Maandiko inasema unaona, wawekao leso juu ya vichwa vyao kila kimo, ili wawinde roho za watu. Kazi yao ni kuwinda roho za watu, sio ndege. Roho za watu. Naona Mathias, hey, vile anaendelea siku hizi bwana, hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Wivu upo, anamuonea wivu, anaanza kumwinda polepole. Atakuja kama rafiki wa karibu, atakuja kama ndugu wa karibu, lakini nia ni nini? Nimuwinde roho yake, baadaye nimweke kitanzi, nimwangamize, asisaidie familia. Mstari wa 21, na leso zenu nazo nita. Mungu anasema kabla ya hiyo anasema, je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Mungu anauliza swali, nyinyi mtawinda roho za watu na kuzihifadhi roho zenu wenyewe? Maanake kuna watu ambao wanaishi hawatakiwi kuwa hai sasa, lakini kuna watu wamekufa, lakini ndio wanatakiwa kuwa hai. Mungu anauliza, nyinyi mtawinda roho za watu wengine na kuzihifadhi roho zenu wenyewe? Mstari wa 21, na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa. Na leo katika jina la Yesu, leso ambazo zinatumika kuwinda maisha ya watu, kuwinda roho za watu, zikawekwa katika mikono yao, leo Bwana azirarue na watu watoroke kama ndege kwa jina la Yesu. Mungu anasema wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa. Leo tutatoka kama ndege, hatutakaa kwenye mikono yao tena kuwindwa kwa jina la Yesu. Mungu anasema nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, wote ambao wanatumia leso ili kuziwinda roho zetu, ninazirarua, naziteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema leo, wanaoniwinda nawapiga, nawapiga kwa jina la Yesu. Mchawi yeyote, ndugu yeyote anayejifanya rafiki ili awinde roho yangu, shangazi yeyote anayejaribu kunifuatia ndio awinde roho yangu, nampiga, nampiga, nampiga kwa jina la Yesu. Nataka tuwapige angalau dakika moja sasa kwa jina la Yesu. Ndugu yeyote wa karibu nami ambaye ananiwinda, ananiwekea mtego ili aniwinde kama ndege, nipatwe na magonjwa, nipatwe na matatizo, nipatwe na balaa, nampiga, nampiga, nampiga kwa jina la Yesu. Mpige dakika moja sasa. Yarabakatarabababa irobokotolimakayarabababa, na wapiga wote wachawi, washirikina, waganga wanaowinda roho yangu, wanaowinda familia yangu, wameniwekea mtego leo, nawapiga leo, nawapiga, nawapiga yarabakatarabababa irobokotolimakayaraba katika jina la Yesu, amen. Leo tutaitegua mitego hii, aina yote ya mitego ambayo wametuwekea tutaitegua katika jina la Yesu. Mambo muhimu manne ya kuangalia katika somo hili ambayo tunaisoma. Mambo manne ya kuangalia katika somo hili la kuitegua mitego ya mwindaji. Nataka tuiangalie sasa haraka haraka. Mtego mwenyewe, mtego wenyewe. Mtego wenyewe, number 1, mtego wenyewe. Mtego wenyewe, hiki kinaweza kuwa ni kifaa. Hii ni kifaa tu. Inaweza kuwa pia maneno. Inaweza kuwa hirisi chenye uwezo wa kunasa ndoa. Mtego unaweza ukanasa ndoa. Unaweza ukanasa kazi. Unaweza ukanasa afya. Unaweza ukanasa elimu. Unaweza ukanasa biashara.
Hivyo mtego kazi yake ni kutega. Hili ni tegemeo la mtegaji, yaani hii ndio mtegaji anategemea ule mtego. Unasikia tutaufyatua leo. Kwa nini mtegaji ama mwindaji anategemea kile kifaa? Pasipo kifaa hiki hana uwezo. Anatumia kifaa ndio aweze kutega. Kupitia mtego, kile kinachowindwa lazima kitanaswa tu. Kinaweza chukua miaka 2, mwaka moja, miaka 20, lakini wakati ukifika, mbona kitanaswa tu. Leo tutakiafyatua kwa jina la Yesu. Namba 2 ni mwindaji. Mwindaji ndiye aliyetega mtego. Mwindaji aliyetega mtego. Huyu ndiye mwenye kitengo cha kuratibu shughuli nzima. He's a mastermind. Mastermind. Na kunasa watu. Huwa ana mastermind. Yeye ndiye anaratibu shughuli zote. Anaangalia, anajua fulani huwa anapitia hapa. Fulani huwa analima hapa. Na najua nitamtegea hapa. Siku moja nakumbuka nilikuwa kwenye mkutano, ilikuwa mahali panaitwa Mbezi. Na wakati wa asubuhi tulikuwa tunaombea watu tukingojea mikutano ya saa 8 ya baba. Kwa hivyo wakati huo tunafanya ministry ya kuombea watu. Siku yangu ya pili inanishangaza, kuna mzee alikuja pale. Yule mzee alikuwa mtu mzima na anakaa vizuri kabisa. Ameletwa na daughter in law. Alipoletwa pale alikuwa amevaa shades. Akaniambia nataka kukuona unisaidie. Nikamwambia sawa, tukakaa. Akakaa, nikamuuliza nikusaidieje? Akaniambia mimi unaponiona hivi mimi ni kipofu. Kipofu. Nikamuuliza kwa hivyo ndio umevaa shades? Nilikuwa nafikiria ni za marembo. Akaniambia hapana. Akatoa miwani ndio nione. Jicho moja limepasuliwa lakini hili lingine lipo. Nikamuuliza ulifanyaje, ulizaliwa hivi? Akaniambia hapana, sikuzaliwa hivi, lakini tatizo lilianza kwenye shamba. Akaniambia ako na shamba huwa analima. Yeye ni mkulima, profession yake ni kulima mahindi mengi. Kwa hivyo alienda kwa shamba akawa analima. Alipoanza kulima, kuna kijiti tu kikaruka kikamgonga jicho moja. Kakijiti kadogo karuka kamgonga jicho. Vile kalimgonga jicho akasikia maumivu, akasugua sugua kidogo, halafu akaendelea kidogo. Baada ya dakika 5 akawa hawezi akavumilia uchungu, akaamua kwenda kukaa kwa mti. Alipoenda kukaa kwa mti akatulia tulia, akawa anaumwa sana. Maumivu ikahama mpaka kwa kichwa. Baadaye akaona aende nyumbani. Ajikokota akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani akakaa siku 2, tatizo likawa shida kweli, jicho lenyewe limevimba, haliwezi likafunguka. Watu wa familia wakamwambia hapana, hii sasa inakuwa serious, tukupeleke hospitali. Kwa hivyo akapelekwa hospitali kubwa. Alipopelekwa pale, wakamwambia hii ni ya kupiga x-ray, picha. Kapigwa picha. Alipopigwa picha, wakamwambia, daktari akamwambia hii jicho limeharibika. Ndaye. Wiki moja tu jicho limeharibika, linaharibika na siku 5. Kwa hivyo nifanyeje? Akaambiwa linahitaji kufanyiwa operation, upasuaji. Alikuwa na jicho nzuri lakini operation sasa. Nini imefanyika? Kuna mtego umewekwa pale apoteze jicho asilime. Kwenye kulima anainua familia. Kwenye kulima kuna maendeleo inaonekana, na wachawi hawataki maendeleo. Kuna ndugu wa hiyo familia, kuna mtu wa familia ambaye anaona hatutaki ajisaidie, mbona analima sana, mbona anapata pesa sana kwa kuuza mahindi na hatutaki, tunataka awe kipofu. Kwa hivyo akatolewa lile jicho. Alipotolewa jicho akaenda nyumbani akapona. Baada ya miezi 3 akawa ako vizuri sana, anaweza akarudi shughuli zake. Lakini jicho lenyewe si ati limepona, limepotea, kwa sababu lilipasuliwa likapotea. Akawa hawezi akaona na hiyo jicho. Daktari akamwambia wewe usijali, utaendelea kutumia jicho moja. Kwa hivyo akaendelea na jicho moja, yeye anaona ni kawaida. Baadaye akarudi shambani, baada ya hiyo miezi 3 amepata nafuu, akaona aende kwa shamba tena. Alipoenda kwa shamba, Siku ya kwanza, mara ingine, kabla ya miezi miwili, mwezi haujaisha tena, ajui ni kajiwe ama ni kakijiti tu. Alisema kakitu kadogo kanakaa kakijiti, kakarukia hii jicho ingine. Manake mtego unajua urukie wapi. Naona hauwezi ukarukia lile limeng'olewa, unarukia lile liko hai. Nataka nikwambie, mtego ukiwekwa na mwindaji unajua unapitia wapi. Anayewinda anajua huyu haja yake ni pesa, ni mnasa kwa pesa. Nihakikishe kuna mtu ambaye atakuja kwenye njia yake ampe deal nzuri, ampe offer, special offer. Unaonaje tunaweza tukafanya biashara pamoja? Unajua siku hizi kuna mashida mengi sana, kuna matatizo mengi. Naona tuweke biashara pamoja, halafu tutakuwa tunaendelea vizuri, ndio tusaidiane kimaisha. Kumbe kuna mtego pale. Yule mzee alipogongwa akauliza, kwani imekuwaje sasa? Mbona nimegongwa jicho? Akasugua sugua akaenda nyumbani. Alilimalima akasikia jua imekuwa kali, na vile jua inaendelea kuwa kali ndio anaumwa. Kaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani akakaa. Siku hiyo akasema, ilipofika saa zingine akawa anasikia maumivu, akaamua kwenda kwa ka hospitali kadogo, ka dispensary. Alipoenda kwa kaduka, kwa ka hospitali kadogo, akaangaliwa, nasi wakalikomenda, pana, hii shida inahitaji pelekwe kwa hospitali kubwa. Kwa hivyo akaenda nyumbani, akaenda sasa akapigia ndugu zake, wakaorganize aende akatibiwe hiyo jicho. So alipoenda hospitali sasa, walipomtumana akaenda, tatizo likawa ile jicho nayo ipigwe picha tena ndio ionekane inatibiwa nini. Kwa hivyo akapigwa picha, lakini vile anaendelea jicho likawa linaanza kupoteza senses. Ndio jicho lina sense, ndio inafanyanga ifanyafanye hivi, ifungafunge, ikunjuke, ifungafunge. Kwa hivyo jicho likaanza kupoteza sense. Akawa anasikia, mbona jicho langu ni kama halipo? Anasikia ni kama halipo. Baadaye akaambia ndugu zake, we, nikaa kuna shida, jicho langu ni kama halipo. Baadaye anakaa haoni vizuri, akaa haoni kabisa. Ikafika mahali sasa ni kama haoni sasa. Daktari wakapanga wamfanyie operation, akasema hapana, sitaki kuoperatiwa macho yote, sababu hii imeoperatiwa haijarudi, hii ingine pia wacha ikae tu, angalau ikae hivyo. Kwa hivyo alikuwa anatembezwa na kibo, na akiwa ameshikwa mkono. Alikuwa analima vizuri, hawezi akalima tena. Kwa nini? Kuna kitanzi kimewekwa pale, nia ni nini? Kimkamate asikawahi lima tena. Mtego uko pale kwenye shamba, lakini yeye hajui. Kumbe unaweza ukawekewa mtego hata kwenye biashara, unaweza kuwekewa mtego kwa nyumba, unaweza kwenda mtoni, unaenda mtoni kuchota maji, kumbe kuna mtego pale. Ule mtego ukisha kunasa unaanguka tu. Kwa unatembea kwa njia ugonge kitu, ulipokigonga tu unaanguka. Baadaye unaumia goti kidogo, unastukia hauwezi ukabeba kitu tena. Baada ya wiki mbili ule mguu hautembei tena. Hospitali wanasema muscles zimejaa, anatakiwa akatwe mguu. Kwa nini? Mtego huko. Kwa hivyo huyu mzee aliponielezea nikamwambia, okay, nikajua mtego upo. Kumbe kunaye alimuonea wivu. Amesikia huyu mtu akiendelea hivi atajenga nyumba kubwa, akiendelea hivi atasaidia familia, akiendelea hivi familia itabarikiwa, watoto watasoma, wakishasoma waende mpaka college, watasaidia familia. Familia iliyokuwa na maskini, umaskini utaondoka, na sitaki waondoke kwenye umaskini. Kwa hivyo yule ndugu nikaanza kuomba na yeye, vile anafyatua mitego, vile anafyatua mitego, anaanza kutingika kutingika. Baadaye nikamuombea akakaa vizuri. Jicho lile ambao alikuwa anasema halioni, akasema mbona naona. Kaambia sasa, hebu toa hiyo vitu yako umevaa shades. Akatoa. Nikamwambia sasa, siaminingi mtu akiniambia anaona hivyo, kwa sababu wengine anaweza kuambia kwa sababu anaogopa kitu. Kwa nikachukua kabibilia nilikuwa nako kadogo, nikamwambia hebu angalia hii. Hii ni nini? Sijafungua saa hiyo. Akaniambia hii ni kakitabu. Nikamwambia hebu iangalia vizuri, ananiambia imeandikwa Biblia.
Nikamwambia kumbe, nikafungua kidogo. Akaniambia lakini naona mwangaza mwangaza sana. Nikamwombea tena. Baadaye nikafungua karatasi nikamwambia hebu unaona ama huoni? Akaniambia naona. Nikamwambia soma, akawa anasoma. Majeshi majeshi. Nini imefanyika? Mtego umefiatuka, ameachiwa. Jicho lilikuwa limenaswa, limefunguliwa. Kumbe tukifyatua mitego, mtu anaweza kuwa huru tena kwa jina la Yesu. Unaona, mtego wa mwindaji sasa tumeona ni mastermind. Huyu ni anaweza kuwa mchawi, ni mwanadamu, ni pepo na wengine waganga wa kienyeji. Mwindaji huyu ana taarifa yote kuhusu anayetegwa na anajua jinsi ya kufanya hadi afanikiwe. Wewe ndio tu hujui. Ndio unaona watu wakiwa wanalegea kwenye maombi, unajua tu hawa wamewekewa mtego, ni siku tu chache watakuwa mateka. Mtu haendi maombi kanisani, mtu haendi mkesha tena, unajua subiri tu. Yaani huyu ni siku chache, kumbe ameanza kuvutwa pole pole, mtego unakaribia, unawekwa kwenye njia, kitanzi siko njiani, baadaye atanaswa. Lazima tugundue kuna hii mitego, ndio tuishughulikie leo kwa jina la Yesu. Wakati mwingine unapata mtu akijua yule adui ambaye anapanga hivyo, akijua binti anataka kuolewa ama binti ameokoka na ana msimamo wake imara, anajua huyu binti tatizo lake sasa siwezi nikampata kwa sababu ameokoka. Anajua huyu binti kwa sababu msimamo wake ni thabiti, sina njia ya kumnasa, siwezi nikamwekea mtego. Lakini anajua huyu binti ana shida moja, atataka kuolewa pale. Huyu ndugu ana tatizo moja, angetaka kuoa pale. Kwa hivyo anamwekea mtego pale mbele, anamwekea mtego kwenye isho ya uchumba, anajua anamnasia pale. Kwa hivyo unajua akijua ya kwamba anajua shinda, anatafuta shinda ya yule mtu, atatafuta mbinu zozote, hata kama ni ya kuigiza, ili tu amnase yule mtu. Taweza mletea mtu, asababishe mtu tu akuje, anajifanya ni ndugu mzuri, anajipata afanya ni dada mzuri, nia ni nini? Yule mtu amnase tu. Anaweza pia akageuka na kuwa mhubiri wa neno, naona hajanaswa pale na yule ndugu ambaye amejifanya ni ndugu mzuri, hajanaswa na yule dada ambaye amejifanya yeye ni ndugu dada mzuri. Anajifanya sasa ni mhubiri wa neno la Mungu. Kama vile maandiko inasema shetani pia huwa anajigeuza na kuwa malaika wa nuru, lakini yeye ni wa giza, na vile vile atafanya hivyo. Manake atafanya jinsi mbinu zote zile anaweza, nia ni nini amnase yule mtu, nia ni nini amuweke kwenye tanzi, baadaye amwangamize. Lakini leo tutawapiga na wataachia kwa jina la Yesu. Mwindaji atajigeuza kama mwenye kujua neno la Mungu, kumbe ni mbinu tu, sio kweli. Leo mtego yoyote ya kishetani tutaitegua kwa jina la Yesu. Kwa hivyo namba 3 tunaona aliyetegwa. Aliyetegwa. Huyu ni mwanadamu aliyetegwa, lakini bado hajanaswa. Wanajaribu kukutega lakini hujanaswa. Aha. Nataka ujue, so long as you are in this world, they will try to trap you. Yaani kama tu uko duniani watafanya juu chini kujaribu kukunasa. Shida tu hujui utanaswa lini. Ndio lazima tuwapige wachawi na kuwafiatulia mitego yao kwa jina la Yesu. Haujui utanaswa lini. Ndio unaona somo hili leo ni la muhimu sana. Haujanaswa bado. Wapo tu lakini wanajaribu juu chini. Ndio unaona maandiko mengine inasema hawalali mpaka wamwage damu. Huwa hawalali. Ni nini inatafutwa mpaka atamwaga damu siku moja? Awekewe mtego ndio akamatwe, baadaye anaswe, aangamizwe. Leo tutaifiatua mitego yao kwa jina la Yesu. Mtego kwenye afya, mtego kwenye ndoa, mtego kwenye shule, mtego wa biashara. Leo tutatumia jina la Yesu kuyafyatua hiyo mitego na itateketea, itaangamia kwa jina la Yesu. Mungu anasema atatuokoa na mtego wa mwindaji.
Atatuokoa na mtego wa mwindaji. Itategemea sasa na kujitoa kwako kwenye kumtumikia Bwana. Itategemea sasa wewe vile unajitoa, ndio hii mitego ikija isikunase. Ikijaribiwa njia hii unaifiatua kwa sababu unaiona. Itategemea na kujitoa kwako pia kuja mikesha. Itategemea pia kujitoa kumtolea Bwana sadaka. Itategemea kujitolea kwako kufanyia Bwana kazi. Majeshi, majeshi. Anasema atakuokoa na mitego ya adui. Nataka ujue ahadi za Mungu ni kweli na amina. Akisema atakuokoa, hakika atakuokoa. Lakini inakutegemea wewe vile unataka Mungu akufanyie. Maandiko inasema if you only believe all things are possible. Ukiamini tu yote yanawezekana. Huwezi kuwa uko Misri lakini Mungu unataka akuondoe. Huwezi kuwa bado umejiunganisha na wenyeji wa mji na dhambi na balaa na kutukanana, lakini unataka Mungu akunasue mpaka uondoke uingie kwenye ufalme wa mwana kondoo kwa njia ya wokovu. Majeshi, majeshi. Walionaswa tayari na mitego sasa. Namba 4, walionaswa tayari na mtego. Ukinaswa inamaanisha umeshindwa kwenye hatua ya tatu. Wanaonaswa kwa upumbavu wamefikia kwenye mitego sasa. Pengine mtu ametenda dhambi ya uzinzi akawa mjamzito. Cha kufanya usifie dhambini, lakini mrudie Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yeye pekee ana uwezo wa kukusaidia. Pengine umepatwa na magonjwa, umekunasa kwenye kazi yako, ukaingia kwenye deal haikuwa nzuri sana. Unajua siku hizi kuna deal nyingi sana mpaka watoto wanaingizwa kwenye Illuminati. Katoto kazuri lakini kila saa kana pesa. Lakini mzazi haulizi wewe na uko shule pesa unatoa wapi? Haulizi. Juzi nilikuwa naongea na kasichana kengine kabinti fulani nilikasaidia hapa tukiwa na askofu wengine walikuwa huku wa kutoka Ufufuo. Na msichana nikaa namuuliza, wewe si ni mtoto? Akasema ndio. Wewe unafanya kazi gani? Akasema mimi kazi yangu ni kuangusha magari ya kwenda Western. Unaangusha magari. Kamuuliza, umeangusha gari tayari? Akaniambia sio moja, sio mbili, nimeangusha magari mengi sana. Kamuuliza huwa